Unaona saa hii? Hata unipatie nini? Ngasi.
Yeah.
Asiwezi shuka.
Ay. Kwanza unajua mimi zikishikanga sana.
Hata nikapatie ile kamba ya swati. Asiwezi shuka.
Unajua? Nakuanga msanii pia mimi.
Hata unipatie thong. Asiwezi shuka.
INASHIKA KUSHINDA POLISI.
Hata unakuanga msanii.
Kwanza kuna ngoma yenye niliandika juzi. Nataka kwenda kuperform kwa Tusker Project Fame.
Chai.
Ati katumbilimbili kama maye.
Oh my God.
Kama mama. Katumbilimbili kama maye. Kama mama.
Nyamaza bwana. Nyamaza kiongozi.
Unaona venyewe ni hit song.
Ah, kuna hit song kama hiyo.
Uone venyewe hizo ngoma ni hit.
Wewe zako zimeshika.
Ah, unajua? Mimi siku hizi nashangaa sana na makiateka wa siku hizi.
Kwa nini?
Kiateka wetu ni mtiaji. Kila siku nikitoka lazima katie demu wangu.
Oh shit! Oh shit. Ndio maana anaitwa caretaker.
Wacha hata kuwa ni mtiaji, yani anangoja tu sema nimetoka hivi, lazima amkatie.
Ni caretaker.
Mbona anakatia demu wangu stimu wakati nimetoka?
Juu ni caretaker anaitwa caretaker.
Hapana. Mbona singoje wakati niko ndamkatia, anangoja tu wakati mimi nimetoka tu hivi, anaanza kumkatia katia. Tabia zingine ni za wauni.
Za Illuminati.
Na ndio maana nakwambia hata ma landlord au wenye wako na manyumba. Unajua wanakuanga watu waoga sana.
Kwa nini?
Mbona sifungie hata mtu nyumba wakati yako? Wanangojanga tu wakati umeshatoka kwa nyumba yako, ndio anakuja anaweka kifuli. Kama ingekuwa na watu wanajitambua na wako na nguvu, angekuwa anakufungia nyumba ukiwa ndani.
Wewe unafikiri ni wajinga?
Kwani werevu?
Umesikia landlord amepigwa? Ni caretaker anapigango. Njoo ndiye ako na ujinga ya kutumwa kufunga nyumba.
Caretaker naye ni watu wengine wenye sijui wanakuanga aje.
Ni hivyo mimi.
Ah, mimi caretaker naona si watu wa nini. Unaona mimi bro, siku hizi nimeona nikishaanza kunini. Nimekuwa na ujasiri. Unajua siku hizi bro mimi na masturbate.
Amo.
Mimi na master page vizuri sana kushinda hata mtu yote.
Unamaanisha nini wewe?
Namaanisha unaona ile kitabu yenye kunga mzima ile yote na master.
Ulikuwa unaongelelea
Every page, every page, every page nikifungua na master yote na master na master.
Sema wewe huwa una cram page. Mambo za kumasturbate ni unajua unakosea mange sana Mr. Nyaniman. Unakosea mange sana Mr. Nyaniman.
Unajua? Imefanya nikakumbuka jana. Vile nilikuwa nimeenda kutembelea ule jirani yangu. Unajua ule jirani yangu mimi anakuwa na TV kubwa.
Simjui lakini
6x6 ile TV yake ya 6x6. Jana nimeenda kumtembelea tukiwatch news. Lakini watoto wa siku hizi nini nawasumbuanga akili?
Watoto unasema watoto wamefanya nini?
Na wamenishangaza sana.
Kwa nini?
Tuko tuna watch news. News imeshika vizuri. Mtoto anaburutika tu kutoka huko ananiuliza, "Anko, hii torch umebeba ni ya kala gani?"
Will you keep quiet?
Juu amenikalia.
Think say they wise.
Unajua watoto wa siku hizi ni wakorofi sana. Watu wanajifanya anko anko anakupenda. Kuja kukalia manze.
I never expected it.
Mtoto akastuka tu ameniuliza, "Manze anko, hii torch umebeba?"
Sasa wacha na wewe. Kuna kengine nilikuwa naingia kwetu. Kakakunja kakanihage. Yeah, anko anko anko. Kakaanza kulia. Ati nimeficha miwa.
Kwa nini? Ikabidi utoke mbio.
Hapana, nilikuwa na hapana.
Unajua mimi pia
Watoto wa siku hizi wako na akili si kama wale wa kitambo.
Ama Gen Z.
Hawa wanaitwa Generation Alpha.
Oh, ni Generation Alpha.
Generation Alpha. Wako na akili sana. Siku hizi si kama kitambo.
Na mimi siku hizi mbona sijui nimeanza kukua mlezi. Unajua nimeanza kuwa mlezi.
Wewe ni kweli wewe unakuanga na uvivu sana. Upendi hata kufanya kazi.
Hapana.
Upendi hata kufanya kazi wewe.
Simaanishi hiyo.
Wewe ni mvivu. Wewe kila saa tu ni kusema nisaidie pesa niende
Simaanishi ulezi wa kuwa mvivu. Inamaanisha nimeanza kuwa mlezi. Nalea yani. I'm taking care.
God have mercy upon us.
Unajua siku hizi mimi nimekuwa nalea sana. Watu wanasema ati "Tado unapenda kulea. That's why they call you mlezi. You lea good children." But hiyo imefanya pia mimi nikajua
Sasa hii mraa.
Tulia Santaka nikwambie.
Ah, ni nini?
Santaka,
Sema I am a parent. Parent.
Kwani parent na Kiswahili ni nini?
Sema mimi ni mzazi mlezi.
Mzazi mlezi na Kiswahili?
Si mlezi.
No, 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 no.
Wewe wacha Santaka. Na nikuuliza aje?
Leo ni ya wapi?
Hii Google ya siku hizi. Google kwani siku hizi wameanza kuwa na akili gani? Wazungu siku hizi wanaongea kizungumkuti hadi inatushangaza. Wazungu walifikiria nini wakisema there's pain in us? Ni nini ilikuja kwa akili yao wakakaa tu huko wakaanza kusema ati there's pain in us? Hebu Google maana ya pain in us kwa Google uone inakwambia nini?
God have mercy upon us.
Wanasemanga You have a pain in my ass. Yaani kumaanisha wewe ni mtu mpumbavu, mtu ambaye mjinga. Kwani walikuwa unafikiri walikuwa wanamaanisha shika jaba?
Ndio nauliza walikuwa wanamaanisha nini? Karibu ishuke. Na Sandraka, hii jaba ya leo inakaa imeongezwa binzari. Sijui ina taste iko na maziwa maziwa, ina taste iko na majani majani. Unajua?
Hapana, usiniambie najua.
Wacha nikwambie. Unajua?
Hauwezi kuwa unafikiria kama mtu ambaye hana akili, alafu unakuja kuniambia hapa ati sijui nini.
Saa hii watu wa bodaboda wamekuwa sijui ni wale watu wenye Saa hii huwezi chokoza hata mtu wa bodaboda.
Don't insult me.
Kwa nini?
Ukimguza tu, hata maybe alikuwa anapita mbele yako hivi, umguze tu side mirror yake kidogo. Ni kibiriti anakuwasha.
Unafaa ukimguza kibahati mbaya, unashuka unamwambia mtu wa bodaboda, "I can't do this. I can't do this.
Forgive me anymore.
I can't do this. Yani nduthi. I can't do this."
Oh.
Nyinyi ndio mnakosea.
Watu wa bodaboda wako on fire mbaya sana.
Very on fire.
Na nikuuliza aje, Sandraka?
Niulize na uniulize haraka.
Week 1 ukiongeza week 2, hata uweke week 3, hiyo ndio inaitwa sukuma wiki. Ama hiyo ndio inaitwa kusukuma wiki?
Let this boy suffer for six.
Unaona tofauti yako na ile umbwa ambayo iko pale? Tofauti yako na ile umbwa ambayo iko pale ni positioning ya mkia.
Sandraka, Sandraka, huwezi niita umbwa.
Week 1 na week 2 ndio sukuma wiki.
Unajua hiyo dogi ndio ilikula Big G. Sandraka. Sandraka.